TV.
Ikikutangazia kutoka jijini Dodoma. Karibu mtazamaji katika ulimwengu wa habari, na tulionayo usiku huu: polisi waonya dhidi ya uzushi wa kupotea sehemu za siri. Na katika michezo, Simba na Azam dimbani usiku huu, ligi kuu soka Tanzania bara. Ujambo mtazamaji popote ulipo na karibu katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV. Mimi ni Lai Saidi. Jeshi la polisi limetoa onyo kali kwa wananchi dhidi ya kusambaza na kuamini taarifa za uzushi kuhusu madai ya watu kuguswa mabegani na kupoteza sehemu zao za siri, likisema kuwa taarifa hizo hazina ukweli na zinachochea vitendo vya vurugu. Kwa mujibu wa taarifa ya msemaji wa jeshi la polisi, naibu kamishna wa polisi DCP ambaye ni David Misime, amesema kuwa matukio hayo yameanza Aprili mosi mwaka huu katika eneo la Tunduma mkoani Songwe, ambapo watu watano walipoteza maisha na wengine wawili kujeruhiwa na kulazwa hospitalini wakipatiwa matibabu.
Hivi karibuni kumejitokeza tabia ya baadhi ya watu na mashabiki wao kuwatuhumu watu wengine kuwa wamewashika mabegani watu fulani na matokeo yake sehemu zao za siri zimetoweka. Tabia hizo zinazoongozwa na imani za kishirikina zilianza kuibuka maeneo ya Tunduma mkoa wa Songwe Aprili 1, 2026 na kusababisha vifo vya watu watano na wengine wawili kujeruhiwa na wamelazwa hospitali kwa matibabu. Tabia hiyo pia imejitokeza Aprili 3, 2026 huko Makongorosi na mtaa wa Maendeleo jijini Mbeya ambapo watu wawili walishambuliwa na kujeruhiwa na hivi sasa wanaendelea na matibabu hospitalini. Aidha, matukio kama hayo yametokea eneo la Kimara Mwisho na Mbezi Shule jijini Dar es Salaam Aprili 3, 2024 majira ya jioni ambapo watu wawili wanaume nao walituhumiwa kuwa wamewagusa watu mabegani na matokeo yake sehemu zao za siri zikatoweka. Aprili 4, 2026 katika jiji la Mbeya kumejitokeza tena matukio mengine mawili yaliyotokea eneo la Kabwe wilaya ya Mbeya mjini na Double J Kalumburu wilaya ya Kyela ambapo watu wawili wamejeruhiwa kwa tuhuma hizo hizo za uzushi, ambapo mmoja wa anayedai kufanyiwa hivyo alipofanyiwa uchunguzi na madaktari sehemu zake zilikutwa zipo na hazina tatizo lolote. Tabia hizi zinazoongozwa na imani za kishirikina, mihemko ya kishabiki na malengo ambayo hayajabainika hazina ukweli wowote, kwani wanaodaiwa kuguswa bega na sehemu zao za siri kutoweka, walipokaguliwa sehemu zao za siri zilikutwa zikiwa maeneo yake kama kawaida, na maeneo mengine anayedaiwa kufanyiwa hivyo alipotafutwa hakuonekana, na wala waliokuwa wanashabikia na kuwa wazungumzaji wakuu wakielezea uzushi huo walipotakiwa kumuonyesha aliyechukuliwa sehemu za siri hakuweza kumuonyesha wala kutoa uthibitisho wa alichokuwa anaeleza kwa mbwembwe na kusambaza kwenye mitandao ya kijamii. Jeshi la Polisi linatoa onyo kali kwa wote wale wanaoendekeza uzushi na tabia hizi zinazoongozwa na imani za kishirikina zilizopitwa na wakati Katika dunia hii ya sayansi na teknolojia kuziacha mara moja, na yeyote atakayebainika kuziendekeza pamoja na mashabiki wao watakamatwa kwa hatua zingine za kisheria, kwa sababu tabia hizo za uzushi zinahatarisha maisha ya watu kama ambavyo imeshasababisha vifo vya watu watano na majeruhi.
Sky TV. Sky TV. Sky TV.
Moto mkubwa umezuka katika eneo la mawasiliano na kuteketeza vibanda kadhaa vya wafanyabiashara wadogo, ukisababisha hasara kubwa ya mali na kuacha wafanyabiashara wengi wakiwa hawana mahali pa kuendelea na shughuli zao. Mohamed Magesa na taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, moto huo ulianza ghafla na kusambaa kwa kasi kutokana na miundombinu ya vibanda hivyo ambayo kwa kiasi kikubwa imejengwa kwa vifaa vinavyoshika moto kwa urahisi. Juhudi za wananchi na vikosi vya zimamoto zilihitajika ili kudhibiti moto huo na kuzuia usienee zaidi maeneo ya jirani. Baadhi ya wafanyabiashara walioathirika wamesema kuwa wamepata hasara kubwa, ikiwemo bidhaa zao zote kuteketea, jambo linalowarudisha nyuma kiuchumi. Wengine walionekana wakiwa katika hali ya simanzi wakitazama mabaki ya mali zao baada ya tukio hilo. Hadi sasa chanzo cha moto huo bado hakijabainika rasmi, huku mamlaka husika zikijitahidi kufanya uchunguzi wa kina ili kubainika kilichosababisha tukio hilo na kuchukua hatua stahiki. Aidha, jitihada zinaendelea kukusanya taarifa kamili kuhusu vibanda vilivyoharibiwa pamoja na thamani halisi ya hasara iliyopatikana.
Kulikuwa kuna vibanda ambavyo vina mchanganyiko wa biashara, kwa maana biashara za nguo, biashara za vipodozi pamoja na biashara nyinginezo, vinywaji na biashara nyinginezo. Kwa mchanganyiko huu wa biashara na uwepo wa matirio ya mbao, kwa maana ujenzi ambao kwa umefanyika kwenye vibanda hivi ulikuwa ni ujenzi wa vibanda vya mbao. Kwa moto huu ulikuwa ni kusambaa kwake ilikuwa ni rahisi sana kutokana na nature ya material kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini tunamshukuru Mungu, moto huu hauna madhara yoyote kwa binadamu isipokuwa tu ni mali. Na kwa tathmini ya haraka ambayo imefanyika inaonyesha kwamba zaidi ya vibanda 500 vimeweza kuathirika na moto. Lakini baada ya kukata moto kutosambaa katika maeneo mengine, kuna maeneo yale ya shedi ambayo yalikuwa yanatumika na wafanyabiashara wengineo kwa biashara matunda na vyakula mbalimbali. Zile shedi takriban 6 zimenusurika na zaidi ya vibanda 280 pia nao vimenusurika.
Wananchi wametakiwa kuchukua tahadhari zaidi, hasa katika matumizi ya nishati ya moto ili kuepusha majanga kama haya siku zijazo.
Mamlaka pia zinatarajiwa kutoa taarifa zaidi kadri uchunguzi unavyoendelea. Naye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa pole kwa wafanyabiashara waliopoteza mali zao, wananchi na wateja watakaokosa huduma kufuatia tukio la ajali ya moto ulioteketeza soko hilo lililopo kata ya Sinza, wilaya ya Ubungo, jijini Dar es Salaam. Kutoka hapa Sinza Mawasiliano, wilaya ya Ubungo, jijini Dar es Salaam, mimi ni Mohamed Magesa wa Sky TV.
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA imeagiza mawakala wa mabasi mkoani Katavi kuacha mara moja kupandisha nauli kiholela kufuatia malalamiko ya abiria kuhusu ongezeko la bei. Hatua hiyo imekuja baada ya baadhi ya wasafirishaji kuongeza nauli wakidai kupanda kwa bei ya mafuta bila idhini ya mamlaka husika.
Kwa hiyo kama mtu mnyonge kumbe hawezi kusafiri sasa. Zamani tulikuwa tunasafiri kwa shilingi 35,000 mpaka Mwanza, lakini kwa sasa hivi wanasema 40,000. Kwa hiyo kwa kweli mnatunyanyasa sasa wanyonge sasa.
Sasa tunaiomba serikali tuangalie kwa hili. Nyumbani tunaweza ukatoka na bajeti ya kwamba naenda kupanda kwa shilingi 10,000, unakuja unaambiwa shilingi 13,000. Tayari inaniathiri kisaikolojia kwa sababu nimetoka na bajeti hiyo.
Nadhani mafuta yapo chini ya serikali, yani biashara ya mafuta ipo chini ya serikali. Serikali hiyo hiyo inatoa yenyewe ndio imepandisha bei. Serikali hiyo wametupa siku 8 za kujadili sisi na wamiliki. Mimi naamini mtu aliyopanga bei ni serikali na unajua athari gani itakuwepo. Kwa nini tena wanafanya sisi watoto wadogo pia?
Serikali inapotengeneza nauli kuna vitu vingi inafikiria, sio mafuta tu, kuna component nyingi. Kuna mafuta, inafikiria vipuli, matairi, wafanyakazi, mishahara ile, bima, mapato TRA. Kwa hiyo vitu vyote vile ndio vinapelekea kupata nauli. Kwa hiyo mafuta ni component mojawapo tu.
Mtazamaji, unaendelea kutazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV. Tulionayo usiku huu ni kuhusiana na serikali yalinda walaji dhidi ya mikataba kandamizi. Karibu tena mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari na unaendelea pia kutazama kutoka hapa Sky TV. Mimi ni Lai Saidi. Balozi wa nyumba kumi katika mtaa wa afya mamlaka ya mji mdogo wa Katoro wilayani Geita ambaye ni Cosmas Juakali amerejea kutoka mafichoni baada ya kujificha tangu Novemba mwaka jana akihofia usalama wake kutokana pia na sababu za kisiasa, huku familia yake ikitengwa na jamii. Juakali alivuliwa uongozi kutokana na mgogoro uliodaiwa kusababishwa na fitna za kisiasa kati yake na baadhi ya viongozi wa serikali ya mtaa, ambapo sasa amerejeshwa kwenye nafasi yake kama balozi. Taarifa hii inakuja na undani.
Namshukuru sana mkuu wa wilaya yetu hii ya Geita, maana alifika mpaka eneo la kwetu akasikiliza na akatatua mgogoro huu, na kufika kwake hali ya mtaa wa afya sasa hivi ilikuwa ina makundi, lakini wote tumekuwa kitu kimoja, tunashirikiana pamoja na changamoto ambazo zilitokea, lakini na mimi nilikuwa tayari kuendelea kuwatumikia kwa sababu bado ninakihitaji chama chetu na ninakipenda sana. Kwa hiyo sikuwa kinyume na maoni ya wananchi wa eneo hili, kwa maoni ya kwao ya kuniomba niendelee, na chama kweli kiliamua kubariki kwamba katiba ya kwetu tunasikiliza maoni ya wananchi, na wananchi kweli walishangilia, na mpaka sasa hivi naendelea kushirikiana nao vizuri.
Tulipowaita wananchi pamoja na wao kuomba arudishwe kwenye kazi ile ya ubalozi, tulienda tukakaa, wananchi kwa pamoja walichagua Constantine Bahati kuwa ndo anayefaa kuwa balozi. Chama hakikusita kumrudisha mheshimiwa huyu.
Hivyo tunashukuru sana kwa chama kuona kwamba nguvu yake aliyokuwa akifanya katika ubalozi huu, na ndio maana wakaweza kumrudisha tena. Hata sisi wananchi tunafurahi sana.
Baada ya kurudi mume wangu, kuna makanisa ambao walikuja kututembelea, kuja kutupa faraja kwenye hii familia. Nao wachungaji wa makanisa nawashukuru sana, pamoja na waumini wake nawashukuru sana.
Mke wake kwanza ameishi maisha ambayo hata mwingine hawezi akaishi. Alikuwa anaishi kama mtumwa. Unaweza alikuwa amekosa hata maji, amekosa maji, mnatuma kwamba nenda kanunue maji fulani, napeleka kwa kosi hamna.
Yaani kwa kweli sasa hivi tunafurahi amerudi kwenye hali yake.
Zaidi ya wakazi 4,000 wa kijiji cha Mahandakini wilayani Mkinga wanalazimika kuvuka mpaka wa Tanzania na Kenya kutafuta huduma za matibabu kutokana na ukosefu wa zahanati katika eneo lao. Wananchi hao wanasema hulazimika kusafiri zaidi ya kilomita 13 kufuata huduma za afya ndani ya kata, hali ambayo inawalazimu wengi kwenda umbali wa takriban kilomita 2.5 nchini Kenya kuweza kupata matibabu. Taarifa hii inakuja na undani zaidi.
Tunaposhikwa na uchungu tunaelekea Kenya. Tunapofika Kenya kule huduma za shida, mara waambua watu wana migomo, unazalia njiani, watoto wanafariki. Kwa hiyo kutokana na changamoto hiyo, watoto wetu pia wamekuwa wote ni wa Kenya.
Anataka kuanza shule, pengine kapewa document ya huku, cheti pengine kachukulia huku, inakuja kuwa usumbufu tena.
Anataka kwenda zahanati ya Mayomboni, mtu huyu anatakana atumie karibia shilingi 14,000.
Toka wakati tumeingiziwa hela ya mfuko wa jimbo mwaka 2022 kiasi cha shilingi milioni 3 na 2023 tukawekewa kiasi cha shilingi milioni 2, na baadaye nguvu za wananchi zikaja zikapatikana shilingi milioni 1,045,000, ambao ndo ujenzi huu ambao unaonekana umekwama kiasi cha muda mrefu.
Akizungumzia swala hilo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mkinga Rashidi Gembe amesema serikali inaendelea na mikakati ya kuhakikisha vijiji vyote vinapata huduma za afya.
Halmashauri ya wilaya ya Mkinga kwa mwaka ujao wa fedha 2026/2027 tumetenga milioni 50 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati, na baadaye miaka ijayo ya fedha tutamalizia ujenzi wa zahanati hiyo.
Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa na habari za michezo.
Sky TV.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit.
Habari, jina langu ni Sarah kutoka ya ZIC. Kazi yangu ni kukuongoza katika kufanya maamuzi sahihi ya kujikinga wewe na mali yako dhidi ya majanga yasiyotarajiwa kwa kupata bima kutoka ZIC. Je, unaifahamu ZIC? ZIC ni shirika la bima lililoanzishwa mwaka 1969 kutoa huduma za bima kwa wananchi, taasisi za umma na binafsi kwa lengo la kulinda uchumi wa watu binafsi na nchi yetu kwa ujumla. Lengo letu ni kuwa kampuni ya bima inayoaminika na wateja na kutambulika kote Afrika Mashariki. Dhamira yetu ni kulinda na kuwawezesha wateja wetu kwa kuwapa huduma bora na za kuaminika. Baada ya utangulizi wangu, je, ungependa kujua kuhusu huduma zetu? ZIC tunatoa huduma za bima za mali na ajali, na kati ya hizi ni bima ya magari, bima ya wizi, bima ya moto, bima ya mizigo. Je, unazijua branchi zetu? Kuhakikisha tunawafikia wateja wetu nchi nzima, tunatoa huduma zetu kupitia ofisi zetu kuu zilizopo mtaa wa Mpirani pamoja na matawi yetu yafuatayo: Amani, Marhubi, Chake Chake, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Kahama, Arusha, Tanga, Mbeya na Mtwara. Unajua ni njia gani tunazotumia kuwapa wateja wetu huduma? Tunatoa huduma kupitia ofisi zetu, kupitia mawakala na madalali wa bima waliosajiliwa na Mamlaka ya Bima Tanzania, kupitia mawakala wa Bank Assurance na pia kupitia mitandao ya simu kupitia Voda Bima, Na Mixx by Yas.
Karibu ufurahie huduma zetu kwa masaa 24. Tunakujali.
Sky TV.
Karibu tena mtazamaji, na sasa ni wasaa wa kuelekea viwanjani kwenda kufahamu taarifa za kimichezo. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inaendelea tena usiku huu ambapo matajiri Azam FC wapo dimbani hivi sasa wakiwakaribisha wekundu wa Msimbazi Simba. Simba Sport Club wanaenda katika mchezo huu ikiwa ni duru la pili ya dabi ya Mzizima, mchezo ambao umeanza muda mchache kwa hivi sasa. Mnyama Simba anaingia kwenye mchezo huu akihitaji kulipa kisasi baada ya kupoteza mara mbili dhidi ya Azam FC katika msimu huu ambapo alipokea kichapo cha bao 2-0, hii ikiwa ni kwenye duru la kwanza, lakini pia kipigo cha 1-0 kwenye Kombe la Mapinduzi Cup. Wakati Azam FC wakiangazia kuendeleza rekodi yao ya kutopoteza kwenye ligi msimu huu. Na kwingineko ni kuhusiana pia na Tanzania imepata heshima mpya kwenye ramani ya mpira wa kikapu Afrika, ambapo serikali kupitia katibu mkuu wa Wizara ya Michezo na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa ameipongeza timu ya Dar City kwa kufuzu hatua ya 8 bora ya mashindano ya Basketball Africa League. Dar City imeweka historia ya kuwa timu ya kwanza ya Tanzania kufika hatua hiyo baada ya kupambana katika michezo ya hatua ya makundi, ambapo safari yao ilianza kwa ushindi wa kishindo. Waliwatandika Johannesburg Giant kwa vikapu 100-70, waliwalaza pia Nairobi City Thunders kwa vikapu 90-85 na walipoteza mbele ya mabingwa watetezi Al Ahly Benghazi ya Libya, Petro Atletico de Luanda ya Angola, lakini pia RSSB Tigers, lakini pia ushindi dhidi ya Nairobi wa head to head uliwapa tiketi ya kusonga mbele katika michuano hiyo. Baada pia kusonga mbele kwenye michuano hiyo, sasa nguvu zote zinahamia Kigali nchini Rwanda kuanzia mwezi Mei 22 mpaka Mei 31 kwa mwaka huu. Na kimataifa pia katika michezo ni kuhusiana na nyota wa timu ya taifa ya Brazil Neymar Junior de Santos ameingia kwenye kashfa nzito inayoweza kuhitimisha safari yake. Hii yote ni kuelekea kombe la dunia kwa mwaka huu nchini Marekani, ambapo Canada na Mexico ndio ambao watahosti michuano hiyo. Neymar anatarajiwa kukabiliwa na kifungo cha hadi mechi 12 kufuatia kauli za kejeli na udhalilishaji alizotoa dhidi ya mwamuzi Savio Pereira Sampaio baada ya ushindi ambao aliweza kupata Santos wa mabao 2-0 dhidi ya Remo mapema mwezi huu. Katika mahojiano yake baada ya mchezo, Neymar alimtuhumu mwamuzi huyo kwa kutaka pia kuwa star wa mchezo na kutoheshimu wachezaji. Hata hivyo, kilichozua mzozo mkubwa zaidi ni kauli yake ya dhihaka akidai kuwa mwamuzi huyo alikuwa kwenye siku zake za hedhi, jambo ambalo limetajwa kuwa ni ubaguzi wa kijinsia na utovu wa nidhamu. Adhabu hii inakuja wakati mbaya kwa mchezaji huyo ambaye ana umri wa miaka 34, kwani ameachwa nje ya kikosi cha timu ya taifa ya Brazil na kocha Carlo Ancelotti kwa mechi za hivi karibuni. Kifungo cha mechi 12 kitamfanya akose muda wa kutosha uwanjani kwa kumthibitishia Ancelotti utimamu wake kabla ya kutangazwa kwa kikosi cha kombe la dunia, ambapo kikosi hicho kitatangazwa mwezi Mei. Na taarifa yake Neymar inatufikisha mwisho wa habari za michezo, lakini kwa sasa tupate utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 kamili usiku huu.
Ni siku nyingine tena, mpenzi mtazamaji, ni ukaribishe katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Tafadhali ungana nami Ramadhani Omari kutoka Mamlaka ya Hewa Tanzania. Na kwa kwanza tuangalie mfumo upepo ambapo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika maeneo ya pwani yetu ya kaskazini, Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, Ziwa Rukwa pamoja na Ziwa Nyasa. Kwa maeneo ya pwani yetu ya kusini, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa. Hali ya bahari pamoja na ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Na mifumo ya anga inaendelea kuonyesha viashiria vya uwepo wa mvua katika maeneo machache hapa nchini, Hususan yale ya magharibi mwa nchi yetu kuelekea kusini mwa nchi. Na kwa usiku wa leo, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria pamoja na magharibi mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ngurumo za radi katika maeneo machache. Kwa maeneo nyanda ya juu kusini magharibi, nyanda ya juu kaskazini mashariki, pwani yetu ya kaskazini, pwani ya kusini, mikoa ya Morogoro pamoja na Ruvuma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Na maeneo ya kati mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria na magharibi mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya nyanda juu kusini magharibi, kusini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Ruvuma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo nyanda juu kaskazini mashariki, pwani yetu ya kaskazini, pwani ya kusini pamoja na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo ya kati mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku 4 zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Na mkoa wa Dodoma tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Kwa mkoa wa Mwanza tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Kwa mkoa wa Mbeya pia tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na ngurumo. Na mkoa wa Kilimanjaro tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na mkoa wa Morogoro tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Na mkoa wa Arusha tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na mpaka kufikia hapo, kutoka Mamlaka ya Hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.
Mtazamaji, kabla ya kuhitimisha ulimwengu wa habari, tupate muktasari wa tuliokuwa nayo usiku huu. Polisi waonya dhidi ya uzushi wa kupotea sehemu za siri. Na katika michezo, Simba na Azam wapo dimbani usiku huu ligi kuu. Na mtazamaji, nafika tamati katika ulimwengu wa habari. Kwa niaba ya timu nzima ya Sky TV, mimi ni Lai Saidi, lakini pia usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, lakini pia YouTube tunapatikana Sky International TV. Mimi nikutakie usiku mwema, lakini pia uwe na siku kuu njema.
Sky TV.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit.
Habari, jina langu ni Sarah kutoka ya ZIC. Kazi yangu ni kukuongoza katika kufanya maamuzi sahihi ya kujikinga wewe na mali yako dhidi ya majanga yasiyotarajiwa kwa kupata bima kutoka ZIC. Je, unaifahamu ZIC? ZIC ni shirika la bima lililoanzishwa mwaka 1969 kutoa huduma za bima kwa wananchi, taasisi za umma na binafsi kwa lengo la kulinda uchumi wa watu binafsi na nchi yetu kwa ujumla. Lengo letu ni kuwa kampuni ya bima inayoaminika na wateja.
na kutambulika kote Afrika Mashariki. Dhamira yetu ni kulinda na kuwawezesha wateja wetu kwa kuwapa huduma bora na za kuaminika. Baada ya utangulizi wangu, je, ungependa kujua kuhusu huduma zetu? ZIC tunatoa huduma za bima za mali na ajali, na kati ya hizi ni bima ya magari, bima ya wizi, bima ya moto, bima ya mizigo. Je, unazijua branchi zetu? Kuhakikisha tunawafikia wateja wetu nchi nzima, tunatoa huduma zetu kupitia ofisi zetu kuu zilizopo mtaa wa Mpirani pamoja na matawi yetu yafuatayo: Amani, Marhubi, Chake Chake, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Kahama, Arusha, Tanga, Mbeya na Mtwara. Unajua ni njia gani tunazotumia kuwapa wateja wetu huduma? Tunatoa huduma kupitia ofisi zetu, kupitia mawakala na madalali wa bima waliosajiliwa na Mamlaka ya Bima Tanzania, kupitia mawakala wa Bank Assurance na pia kupitia mitandao ya simu kupitia Voda Bima na Mixx by Yas.
Karibu ufurahie huduma zetu kwa masaa 24. Tunakujali.